Sote tunatambua umuhimu wa vitambulisho vya taifa. Na sasa hivi kila idara ukienda, kila sehemu ukigusa, unaomba kitambulisho cha taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka ya kitambulisho cha taifa inaanzishwa tarehe 1 mwezi wa 8 2008, mpaka sasa hivi ni miaka 15. Kwa takwimu ya sensa, Watanzania wako zaidi ya milioni 61 walio na stahiki ya kupata vitambulisho, nimeangalia hapa ni zaidi ya milioni 35. Sasa kwa mujibu wa taifa, kamati ambayo umeainisha hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako inaonyesha vitambulisho vya taifa kwa maana ya kadi zilizochapishwa ni milioni 12 ambao Tanzania wamepewa tu. Waliosajiliwa ni milioni 24. Kwa just 50%. Ndani ya miaka 15 tumefanikiwa kutengeneza kadi milioni 15 tu. Bado milioni 23 kwa mujibu wa sensa. Sasa kama ndani ya miaka 15 tunatengeneza kadi milioni 12, hizi milioni 23 kitambulisho cha taifa nimesema ni muhimu sana, tunatarajia kutengeneza zaidi ndani ya miaka 30 au 35 ijayo. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, taarifa.
Na zaidi
Mheshimiwa Esther Matiko, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mchangiaji kuwa tumeshalipia fedha zilizotengwa kwenye bajeti ya mwaka jana shilingi bilioni 42.5 zinazalishwa kadi milioni 11 ambazo zikija zitakuwa zimemaliza tatizo la mahitaji ya kuwapa kadi wote ambao wana namba za utambulisho, na idadi yao sio kama alivyotoa takwimu ni 25,000, sio 35,000 kama alivyosema.
Asante Mheshimiwa Esther Matiko, taarifa hiyo naipokea?
Siipokea, angenisikiza vizuri. Nimesema mpaka sasa hivi ni milioni 24 something, ukiround off inakuwa milioni 25 ambazo mmesajili. Sasa kuna Watanzania ambao hamjawasajili mpaka sasa hivi. Nimechukua takwimu ya sensa, watu ambao wako eligible kupata vitambulisho ni 35 million plus. Kwa una about 11 million hujawasajili. Hizi ni takwimu zenu wenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mbaya zaidi, hao watu walikuwa na deni wakalipiwa deni bilioni 17. Kodi wameondolewa kwenye zile kadi.
Mwenyekiti, taarifa.
Vichipu sio sasa hivi sio adimu sana.
Mheshimiwa Esther, kuna taarifa kutoka
Atulie, atulie Mheshimiwa.
Mwenyekiti,
Mheshimiwa Esther, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikosea, sio elfu, ni milioni, lakini ninachosema ni kwamba takwimu yake ya 35 milioni haiko sahihi.
Asante Mheshimiwa Esther. Mheshimiwa Esther Matiko, taarifa unaipokea?
Sio idadi, sio mwenyekiti, sio kila Mtanzania mwenyekiti, sio kila Mtanzania anastahili kupata kadi ya NIDA, umri wa miaka 18 kwenda juu, kwa mujibu
Tezea muda kwa sababu anabishana na sensa. Mheshimiwa, kaa chini ongea, nipokee taarifa. Will you sit down please?
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko, taarifa unaipokea?
wa sheria sasa hivi.
Kwa mujibu wa takwimu ya sensa, watu wenye umri wa miaka 14 kuendelea ni takriban 35 million. Yes, Google hapo ulipokaa, chukua Google then do the analysis and statistics, utapata uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu ulindwe. Sasa wana gap ya watu milioni 18, milioni 11 hajasajiliwa. Ukijumlisha takriban milioni 23 hawana kadi. Mmepewa msamaha wa kodi, mmelipiwa deni 17 billion, unasema hapa mnakaribia kuchapisha. Kamati imeenda imedhihirisha kwamba mtambo ule unaweza ukazalisha kwa saa kadi 4500. Lakini kwa mwaka huu mzima imezalisha kadi 1800, milioni moja laki nane tu. Milioni moja laki nane tu. Wakati kadi 4500 kwa saa mlikuwa mnatakiwa kwa mwaka walau mproduce kadi milioni, nimefanya mahesabu yangu hapa, almost 11 point something million. Kama mtu anafanya kazi kwa masaa 9 ndani ya siku 5 kwa miezi 12. Mfuko wa bima afya unakuwa mle, mfuko wa leseni
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Esther, taarifa.
zinakuwa mle, huduma.
Mheshimiwa Esther, naomba ukae. Mheshimiwa Esther, naomba ukae. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani Mheshimiwa mchangiaji anashindwa kuelewa. Nimeeleza kwamba tumeshalipia bilioni 42.5 kwa ajili ya kuweza kuzalisha vitambulisho milioni 11 ambayo ni pungufu. Hivi tunavyozungumza kadi hizo zimeshaingia zaidi ya milioni 17. Yaani watu milioni 17 ukijumlisha na zile 11,000 ambazo ziko njiani. Kwa hiyo tunatarajia mwisho wa mwezi Disemba tatizo la NIDA la kadi za NIDA zimepatiwa ufumbuzi kwa watu milioni 24 ambao wanastahili kupata kadi waliokuwa na namba za utambulisho.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Esther Matiko, taarifa unaipokea?
Tatizo waziri apunguze kujitetea. You are talking about the future. Mimi naongea current ambacho kimeripotiwa hapa.
Sasa hayo mengine utakuja kuwasema huko baadaye, naongea sasa hivi. Hayo maneno mengine mnaongea afu ni reality, ukija tena naambia zilikuja zikakwama, zikuprintiwa, zikapotea. We don't need that. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie na unilindie muda wangu. Mwisho kabisa ni kwenye huu ambao mpango lazima ureflect na maendeleo ya watu. Tumezungumza hapa, hasa sisi ambao tunapakana na hizi hifadhi tunapata kero nyingi sana kiuhalisia. Kuachilia mbali kutekwa, kuchukuliwa mifugo yetu, watu wetu kutekwa na kunyanyaswa na kupotezwa. Ni kweli imekuwa ni taratibu, wanaswaga ng'ombe some kilometers ambapo hata zipo hifadhini wanaenda wanaziingiza, na mbaya zaidi wakikamata ng'ombe milioni 1 watasema zilikuwa ng'ombe 800,000, sijui zile 200,000 zinaenda wapi? Wakikamata ng'ombe mbuzi 2,000 watakwambia zilikuwa mbuzi 500. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kushangaza
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther, kuna taarifa japo kengele imegonga.
Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kumpa taarifa
muda wangu.
Malizia.
Mheshimiwa, kule kwetu tunamuita Msubati Mara. Hivi ninavyozungumza, kata ya Kunzugu ng'ombe 500, juzi ng'ombe 63, ng'ombe 63 wanalipa faini. Serikali haitaki kuachia ng'ombe na yenyewe eti Nairobi, oh, tutakata rufaa. Wanashindana na wananchi kuwafilisi vitu mali zao.
Sasa Mheshimiwa Esther, taarifa unaipokea hiyo?
Taarifa naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa we need to say no to this.
Malizia, muda wako umeisha.
Lazima tujue kwanza. Inashangaza eti ruling inatoka leo, then kesho yake unaambia ng'ombe zote zimeuzwa 800 na kitu, au wanunuzi wakuwa stand by, wakuwa wameseti stand by waje kununua.
Asante sana Mheshimiwa Esther, muda wako umeisha, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu.
Mheshimiwa Esther, muda umeisha, naomba ukae chini.